Hiyo moja. Lakini pia tumewataka Watanzania wale wanapohitaji labda kurudi Tanzania, na kwa sababu watatakiwa kusafiri kwenye matreni, mabasi, mawasiliano na balozi, namna mzuri ya kusafiri, wasisafiri kwenda ubalozini Beijing ilipo ubalozi, badala yake watumie mawasiliano ya kimtandao kupata ridhaa hiyo na kuambiwa hali ikoje ili wapate vibali vya kurudi. Ndugu wa Tanzania, tunatambua kuna wazazi wana watoto wetu wanasoma nchini China na wengine wamesharudi likizo. Tunawasihi watoto hao wasiende kwanza nchini China mpaka hapo tutakapopata taarifa za kidiplomasia. Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania inaendelea kufanya mawasiliano na balozi zote mbili, balozi ya China nchini Tanzania na balozi ya Tanzania nchini China, kuona mwenendo wa ugonjwa huo. Pale ambako serikali itaridhika kwamba kule hali imepungua, tutatoa tamko kwa Watanzania walioko likizo hapa kurudi nchini China kuendelea na masomo, na vinginevyo ikiendelea sana, basi serikali itatafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kama ambavyo wizara imetoa kwamba kila Mtanzania awe makini na wageni wanaoingia mpakani, na hasa wale wote ambao tumeweka mipakani kuhakiki wanaoingia nchini kupitia vifaa vyetu ambavyo vinaweza kutambua magonjwa mbalimbali, kuvitumia vifaa hivyo kikamilifu ili kubaini hao ambao wana dalili ya magonjwa hayo ili kudhibiti kuingiza ugonjwa wa corona hapa nchini Tanzania. Swala la nzige, kama ambavyo nimesema, jirani zetu mazao yanaharibiwa na nzige ni wadudu hatari sana. Wakiingia hapa watamaliza mazao yetu. Tumechukua tahadhari. Wizara ya Kilimo inaendelea kuwasiliana na Wizara ya Kilimo nchini Kenya kuona mwenendo na ukuaji wa tatizo hilo, na sisi huko tunajipanga kwa namna ambavyo tunaweza kushiriki kamilifu, lakini serikali yetu inashiriki pia kusaidia nchini Kenya kupoteza wadudu hao ili wasiongezeke, tatizo hili likawa kubwa nchini Kenya, lakini pia sio likahamia huku nchini kwetu. Sasa bado nitoe wito kwa mikoa na wilaya na vijiji vilivyoko mpakani kuwa makini na hao wadudu nzige. Pale ambako watawaona wakiingia, watoe taarifa haraka sana kwenye mamlaka zao ili hatua kamili iweze kuchukuliwa. Sisi tumejipanga kudhibiti hali hiyo na tutaendelea kudhibiti hali hiyo ili tusije tukapata tatizo hilo la kuwa na nzige hapa nchini kwetu. Asante sana.